Baada ya mapumziko mafupi, tunarudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, kuvaa nguo za kufanana ni ushamba?
Unajua kuvaa nguo za kufanana kwanza inategemea, unajua lazima uvae kwa maana kama usema eh?
Wewe ulishawahi kuvaa? Sema tu
Eh.
Wewe
kweli, sema eh.
Kwa mfano kama mimi nakimbia jogging asubuhi Jumapili na Jumamosi, tunavaa uniform zetu safi tu, umeona?
Aha.
Kufanana ni yaani inatakiwa uvae nguo kwa sehemu husika.
Yaani labda mkiwa na labda na tukio maalum hivi ndio mnaweza mkavaa nguo kama hizo. Mkiwa na issue maalum. Lakini kama tu mnavaa tu alimradi tuna inakuwa ni ushamba.
Hujawahi kuvaa nguo, hujawahi kuvaa labda shati ambalo linaendana na nguo ya mama?
ni ushamba.
Mimi nilishawahi, lakini nilishonewa tu na waifu, lakini nilikuwa sipendi, nilikuwa nikitembea kama mfungwa.
Eh. Kwa nini ulikuwa upendi?
Sasa ndio hapo sasa,
Kwani hiyo sio ishara ya mapenzi kwamba tunapendana sisi eh?
Ah, mapenzi yako moyoni pale pale. Unaweza kuwa unafanya hivyo kwa unauza nyago tu, lakini
labda unauza nini,
Ah, ngoja kwanza, ulimuuliza mke wako inamaanisha nini? Kwa nini kafanya hivi? Ulimuuliza?
yeye aliendaga Kigoma huko akapata vitambaa akatengeneza nguo yake fresh, akaenda akanitengenezea na mimi akaniambia nikapime kwa fundi, akanitengenezea. Sasa siku tunatoka akavaa, akasema naomba uvae hivi. Sasa nikavaa yani ile kama kumridhisha, lakini nilikuwa najiona kama mfungwa.
lakini usikii vizuri. Sasa labda niulize sasa, unatoa hela yako tu, unaweka hela yako, unapenda kiatu na suruali fulani dukani, unaenda unatoa hela unanunua, ni bei kubwa, unavaa. Unatoka hivi unakuta mtu naye ameenda dukani, kwa sababu si vitu iko dukani inafanana na yeye ninunua kama ile ile.
Ndio.
Unajisikiaje wewe? Eti mheshimiwa pale nyuma.
Mimi na huwa najisikia vibaya sana.
Eh.
Kwa sababu gani? Pale unapochukua shati dukani na yule mwenzako akachukua, inategemea kwamba siku gani mtavaa wote kwa pamoja. Aidha inawezekana mkavaa pamoja kwa siku ile ile moja, aidha mmepeana taarifa, aidha mjapeana taarifa. Lakini kama imetokea wote tumevaa kama vile, asemi kweli naenda nabadilisha.
Sasa unatoka ghafla barabarani tu nijui, ukakuta na mimi ninatwanga eti.
Ila mimi nafikiri inategemea. Kwa mfano kama mimi nikiona vitu amevaa mtu ambaye anajiweza na uwezo, najisikia faraja kwamba na mimi niko ah.
Kwenye chati.
Kwa hiyo inategemea kama watu kama wanaweza kuona ah, yule anavaa kama hapana.
Labda tuulize tu kwa upande wa kina mama na kina baba, wanaume na wanawake, ni akina nani sana wanapenda kuvaa mavazi ya kufanana?
Yeah.
Ah,
Wanawake, wanawake,
Wanawake, wanawake,
Kina mama.
Eh?
wanawake.
wanawake wanapenda sana.
Eti wanapenda sana.
Eti mama, kwa nini ikawa wanawake ndio wanapenda sana?
Ni kweli sisi wanawake tunapenda, labda kuna shughuli utakwenda kutafuta Kariakoo sare, utawapitishia wanawake wenzio wote, jamani, sare hii shati nzuri. Umeona, unaweza ukawa na send off, ukawa na kitchen party zote ukatangaza sare na watavaa watu 30 40. Kwa hiyo ni kweli kina mama tunapenda.
Lakini kwa nini wanaume nao katika maharusi hawanaga sare zao? Kwa nini eti kaka kule nyuma? Kwa nini hawana sare?
Nafikiri ni ule nani kwamba mtu anakuwa na yani yuko busy na maisha yake. Sasa kwanza
Eti iko bize na maisha eh?
kwanza hata kwa mambo ya shughuli kusale inakuwa ni ngumu, tofauti na kina mama.
Zamani kulikuwa na watu walikuwa wanavaa sana mavazi ya kufanana, inasemekana kwa sababu kulikuwa na viwanda, ilikuwa nguo inatengenezwa hapa hapa Tanzania na viwanda kama vile Urafiki, Mwatex pamoja na Sungura Tex na vingine vingi ilikuwa inatengeneza hapa nguo hapa hapa. Sasa hivi ni baada ya mtumba kuingia, ikawa sasa hiyo haitengenezwi hapa tena. Hii kumechisha itakuwaje?
Yaani mimi kama mimi kuvaliana na mwenzangu kitu ambacho yani tumefanana hivi sipendi. Na vile vile isitoshe jibu lake kwa kifupi ni kutokana na kwanza, sasa hivi tunamshukuru Mungu mitumba imeingia kwa wingi, na vile vile vazi la mtumba utakapovaa wewe ni nadra sana kukuta na mwingine zimefanana nguo yako na yake, ila kama ukitaka za kufanana, kama unapendelea sasa kwa nafsi yako, ndio unaingia dukani.
Ni kweli. Special.
Eh.
Kama za zinatoka Hong Kong na nini eh?
Eh.
Kwa hiyo unataka kuniambia ukiona nguo mtu anavaa kama yanapendeza sana ukaipenda, huwezi kwenda kununua na hela ipo na unajua pahala iko na unaipenda kweli,
Hata mimi siwezi.
Hapo
huwezi kwenda kununua?
Sijui kwa nini.
hapo sasa inategemea na nafsi yako. Kama unapendelea utajimeki, utaenda kununua, lakini kama nafsi imekataa, basi huwezi kwenda.
Fashion nipite mimi kweli, fashion ipite wote, sijapata siku moja.
Wewe Masai unavaa fashion gani? Mbona unalazimisha watu wakati wewe kila siku hii?
2015 hii hapa ikipita 2015 inakuja ingine tena. Sisi tunafaa kwa fashion ya mwaka na mwaka,
Kumbe hizi nazo ziko kwenye fashion.
ndio hii ya matobo ndogo ndogo hii ya mwaka hii ya 2015.
Umeona, na tunajuaje sisi? Wanajua wenyewe Ehe, na nyingine
Unaona? Sisi wenyewe tunajua hapa. Ikipita kuna ile ndogo ndogo inaitwa Msumbiji.
Msumbiji ndio ipi ile?
Ile kama inakuwa kama rangi ya ugoro.
Ehe.
Ile imepitwa, lakini bado ukivaa inapendeza kama mtu hajui fashion.
Kumbe wakina Masai nao wanajua fashion. Nilijua kazi yao kuna nini chunga ng'ombe.
Kwenye shuka hii tunajua fashion vibaya.
Mfano mimi shati yangu ya mtumba hii nimenunua na kama miezi 7, lakini sijai kuona mwingine yote anayo.
Umeona eh? Nani special? Kaka special.
Haya.
Kwa hiyo wako watu umeoshaona watu wengi wakivaa kama hiyo.
Special hiyo.
Eh, wapo.
Wako. Eh, ni yani nguo za mitumba zinajulikana.
Labda tuseme tu nini kifanyike ili kuweza kutoa hii dukuduku.
Nini kifanyike?
Hii dukuduku ya watu nikivaa inafanana na mwenzangu ni
Ni uamuzi wa mtu wewe mwenyewe. Kama ukisema kwamba mimi sitaki nivae kitu kinachofanana na mwenzangu, basi unaacha dukani, unaacha dukani, unaenda mtumbani.
Utafanyaje sasa?
Kama kawaida lazima tuweke malimao kidogo kachumbari kidogo.
Oh, shemeji.
Ah, shemeji.
Mzima kweli?
Salamu, habari ya nyumbani?
Ah, nyumbani sikwema tu, sijui hapa.
Ah, salamu tu.
Yuko wapi huyu?
Ngoja niite basi yuko ndani.
Aya.
Mama Leminyoli. Wewe ni kuja wana huko naye rafiki yako inakuita. Wasima kule.
Ah, sio wazima tu. Oh, Masa.
Karibu.
Vipi?
Salama, vipi hali?
Mbona na mavazi yenu
Yaani ndo nilikuwa najiandaa ndani huko.
Hata mimi naona.
kama Wasamba? Mavazi sare sare ni zamani. Mwaka ile ya zamani makati ilikuwa ndio niko shule mwaka ya zamani nyinyi sijui sasa.
Unatushangaa leo shemeji. Kwani taarifa una?
Nyie mbona kwenu Wamasai mashuka kila siku ushamba tu mashuka, sio kitu gani?
Sasa
Mnatutiatia aibu na nyie vile vile.
Nani Mzamba?
Ushamba huo.
Mimi Mzamba mimi, tabala nano, mimi Mzamba.
hivi hujui fashion shemeji siku hizi?
Faseni ona.
Wameshazoea mashuka. Mimi wangu kila siku namwambia basi acha, siku nyingine nikununuliaga hata nguo nzuri nzuri.
Kwanza mimi nashangaa.
Mashuka mashuka. Wala yani anatia yani nakwambia anatia aibu mtaani.
We.
Hivi shemeji, toka mimi nije aliwahi kukuona umevaa suruali wewe?
Panda pale juu, enda.
Mume wangu naomba basi nisamehe.
Hamuna kitu. Nisema hamuna unasema mnaenda kwenye nini ile tena?
Kwani mkeo alikuwa hajakwambia?
Waja basi. Nikifunika mlango hapa tajua kama nisema ama isema. Aya, sasa mada inaendelea.
Mimi kwa upande wangu, hata nikimkuta mtu ambaye amevaa nguo ambaye imefaa na mimi, huwa naona kawaida tu. Sasa kwangu mzigo tufanye vipi?
Haikuhusu yani.
Hata isipofanyika kitu wewe sawa sawa.
Sawa sawa.
Mimi naona kusiwe tu na mawasiliano kwa wale waliovaa.
Isiwe na mawasiliano.
Kwa sababu kama mimi nimevaa shati hili, nimemkuta mwenzangu kule na amevaa, lakini sina mawasiliano naye. Yeye amevaa kivyake na mimi kivyangu.
Yaani akipita njia hii naye unapita njia hii.
Mnakwepana.
Sasa
Kama mnakuwa na mawasiliano na maana mmepanga kuvaa sare, au sio?
Yo.
Lakini sasa yeye ametoka Mbagala kavaa shati, mimi nimetoka huku, hatuna mawasiliano. Ina maana kila mtu
Wanaume wako, yani wanaume hawajali vitu vyote.
Tuambie hapa kwa wewe hapa. Sisi kama kawaida tu.
Mimi bwana, nini kifanyike? Mimi nitafanya mimi nitanunua nguo sawa dukani. Sinajua zinafanana. Nitazifanyia modification ninavyojua mimi. Yaani naweza nikachukua hata kanga hata ya mke wangu nikaikata, yaani nikaibadilisha hata kola tu. Yaani mkane tofauti na nguo nyingine.
Ah, kumbe unafanya modification.
Yaani nitafanya modification, yaani hata huku nitapinda nitengeneza mazingira tofauti, yaani mradi niko naye.
Hapo poa sana mshikaji. Hapo hiyo nzuri, hiyo nzuri hiyo eh.
Inaonyesha ubunifu sana. Kwa hiyo kila mtu akatekate kivyake vyake mwenyewe.
Atajua mwenyewe na kuibuni nguo yake ile tofauti. Itabidi ma designer.
Eh.
Lakini kweli maisha inabadilika. Zamani mtu akishona kiraka watu wanasema maskini.
Kumbe
Sasa hivi kiraka ndio ilikuwa staili, mtu anakata anaweka hapa kipande, anakata anaweka hapa kipande.
Masai.
Watu wanizungumza sana kweli mada. Kumbe kuvaa nguo leo ndo nigundua sasa. Kila mtu anaogopa kufananisha na mwenzake. Mna kazi sana. Sisi hapa Ngaraigo mwendo hivi.
Ah, sipendi kabisa kufanana na watu. Bora nivae mitumba.
We. Sisi hapa ukivaa kikuta hata 10 wanavaa hivi. Twende kazi. Kama plate number ya gari wote yanafanana tu. Tembeleeni ukurasa wetu wa Facebook hapo, tupa hoja yako hapo. Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, ingia hapo kwenye Facebook utaona tu tumeandika ramani yetu kesho utakuwa wapi.
Ni kweli kabisa. Na kwa wale ambao wangependa kujua mada ya kesho, twendeni kwenye Buzzpop.
Habari yako Mtanzania, karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Morogoro.
Mada yetu ijayo anasema michezo ya asili kwa watoto inasaidia kukuza ubunifu. Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Psychologically namtengeneza mtoto wangu kuwa ambaye nataka awe, sio ambaye anatakiwa kuwa kwa mtu fulani.
Unamfundisha kwamba kata ya Tanzania, afu vile inamkuza kiakili mtoto kujua kwamba kumbe chini inatengeneza hivi.
Michezo ile ya asili kwa inafanya mtoto awe mbunifu, najua.
Kupata kuelimika, anapata kidogo kujua kama kweli gari zipo.
Zamani nilikopo natengeneza mwenyewe mdoli, kwanza nilikopo najifurahisha mwenyewe, pili marafiki zangu pia wanapenda.
Baada ya Buzz Pop kitu gani kinaendelea?
Nasisitiza tena kwa wale ambao mlishindwa kutazama kipindi kwa sababu ya majukumu ya maisha kama kawaida, unaingia kwenye mitandao ya kijamii, unaenda YouTube, unaandika Minibuzz Tanzania, utatazama kipindi yetu bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, nasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz toa.